Karibu kwenye simulizi ya leo ambayo ni kuhusu masahibu ya Abdallah mwenye kukufuru na kudhihaki Allah. Katika kijiji kidogo cha Nyumbanji alikuwapo kijana mmoja aliyejulikana kwa jina la Abdallah. Ingawa jina lake lilimaanisha mja wa Mungu, tabia zake zilikuwa kinyume kabisa na maana ya jina hilo. Abdallah alijulikana kwa kiburi chake, alijiona mjuaji wa kila kitu na hakuthamini mambo ya dini wala kumcha Mungu. Abdallah alikuwa na marafiki wengi waliomfuata kutokana na ujasiri wake wa kuzungumza bila woga. Lakini walimchukia kwa dharau zake, hasa alivyokuwa akipuuza na kukejeli imani ya Uislamu. Wakati wote alikuwa akisema kwamba yeye hahitaji Mungu na kwamba anaweza kuishi bila msaada wowote wa kiroho. Alikuwa mlevi mzuri na kila mara alipenda kutumia pesa zake kufanya sherehe za pombe na marafiki zake. Siku moja akiwa amezungukwa na marafiki zake kwenye kinyang'anyiro cha pombe, Abdallah alizidiwa na pombe na akaanza tena kukufuru kwa dhihaka kubwa. Mungu yuko wapi sasa? Ikiwa yeye ni mweza yote, basi na aje kunikomesha, alifoka kwa kiburi, akicheka kwa sauti kali. Ghafla, Abdallah alianguka chini, akapoteza fahamu. Marafiki zake walidhani ni pombe tu iliyomzidi, lakini walishangaa kuona alipoanza kutetemeka na uso wake ukabadilika na kuwa wa rangi ya kijivu. Alifungua macho, lakini hakuona dunia aliyokuwa akiijua. Badala yake, alijikuta katika sehemu ya giza yenye sauti za kutisha na kilio cha maumivu. Mahali hapo palikuwa ni kuzimu, ardhi ya mateso ya milele. Aliangalia huku na huko, akiona viumbe wa kutisha wakilia na kuomboleza wakiwa wanateketea kwa moto mkali wa jehanamu. Harufu ya kiberiti ilijaa puani mwake na macho yake yalijawa na machozi ya uchungu. Ghafla, kiumbe wa kutisha mwenye pembe ndefu na macho yenye damu alijitokeza mbele yake. Huyo alikuwa ni Shetani mwenyewe. Shetani alicheka kwa dharau, sauti yake ikitetemesha ardhi ya kuzimu. Wewe ndiye aliyekuwa akikufuru. Sasa umekuja hapa kupokea adhabu yako, alisema kwa sauti nzito na ya kutisha. Bila kupewa nafasi ya kujitetea, Abdallah alikamatwa na minyoo ya kutisha na kupelekwa kwenye shimo la mateso. Huko aliadhibiwa kwa miaka 100, akihisi maumivu ambayo hakuwa amewahi kufikiria katika maisha yake yote. Aliomboleza na kuomba msamaha, lakini hakuna aliyemsikiliza. Muda wa kuzimu ulionekana kuwa mrefu sana, kila sekunde ilikuwa kama miaka. Baada ya miaka hiyo 100 ya mateso yasiyoelezeka, Abdallah alifungua macho na kujikuta amelala chini ya mti wa mkwaju, mahali pale pale alipokuwa amezimia. Ilikuwa ni dakika chache tu zimepita tangu aanguke chini, lakini mateso aliyoyapitia yalionekana kama miaka isiyokoma. Alipoamka, moyo wake ulikuwa umebadilika kabisa. Hakuthubutu tena kumkufuru Mungu, alijua dhahiri kwamba Mungu yupo na anatawala juu ya kila kitu. Abdallah alirudi kijijini akiwa mtu mpya. Alienda moja kwa moja msikitini, akajisalimisha kwa unyenyekevu mkubwa na kuanza kuomba kwa bidii. Mabadiliko yake yalionekana wazi kwa watu wote. Aliuza mali zake nyingi na kutumia pesa hizo kujenga vituo vya kulea watoto yatima. Alijitolea mali na muda wake kwa ajili ya kuimarisha imani ya Uislamu. Abdallah alitembea mikoani kote, akitoa ushuhuda wake wa kutisha, akiwahimiza watu kumcha Allah na kuepuka dhambi. Katika maisha yake mapya, Abdallah alijitahidi kwa kila njia kueneza Uislamu na kuwasaidia wale wenye mahitaji. Alikuwa rafiki wa masheikh na wanazuoni wa Kiislamu, akikubaliwa na kuheshimiwa kutokana na mabadiliko yake makubwa. Hakika alikufa akiwa mzee mwenye hekima na alipoondoka, alikumbukwa kwa kazi zake nzuri na kuacha urithi wa upendo, huruma na imani thabiti kwa Allah. Baada ya Abdallah kurejea kijijini, maisha yake yalibadilika kwa namna ambayo hakuna mtu aliyewahi kufikiria. Hapo awali alikuwa kijana mwenye dharau, lakini sasa alikuwa ni mtu wa unyenyekevu na ucha Mungu wa hali ya juu. Alianza kuhudhuria sala zote msikitini na alijitolea kusaidia jamii kwa njia mbalimbali. Watu wa kijiji cha Nyumbanji walikuwa wakiangalia kwa mshangao jinsi Abdallah alivyojibadilisha. Aliwafikia wazee wa kijiji na kuwaomba msamaha kwa dharau alizokuwa nazo zamani. Alikwenda kwa kila mtu aliyewahi kumkosea na kumwomba msamaha kwa dhati.
Kila mmoja aliona mabadiliko ya kweli ndani yake na walimkubali tena kama sehemu ya jamii. Abdallah hakuwa tu akiomba msikitini, bali alijitolea muda wake kuwafundisha vijana wa kijiji kuhusu dini ya Kiislamu. Aliwafundisha kusoma Quran na kuzingatia mafundisho yake. Watu wengi waliguswa na hamasa yake ya kumtumikia Allah. Aliweza kugusa nyoyo za watu wengi, na kwa sababu hiyo, imani ya Kiislamu ilianza kuimarika zaidi kijijini. Lakini juhudi zake hazikuishia kijijini Nyumbanji tu. Abdallah alijitolea kusafiri mikoani kote, akihubiri na kutoa ushuhuda wake wa kutisha kuhusu alichokipitia kuzimu. Kila alipokuwa akizungumza, watu waliguswa na ukweli na uzito wa maneno yake. Aliwaeleza watu jinsi alivyomkufuru Allah na jinsi alivyopelekwa kuzimu, akiadhibiwa kwa miaka 100, ingawa kwa wakati wa duniani ilikuwa ni dakika chache tu. Kila aliposimulia hadithi yake, watu walitokwa na machozi, wakitafakari maisha yao na kumrudia Allah kwa toba. Katika harakati zake, Abdallah alikusanya pesa na msaada kutoka kwa watu mbalimbali na kuanzisha vituo vya kulea watoto yatima na kuwasaidia wasiojiweza. Alihakikisha kwamba watoto hao wanapata elimu bora na malezi mazuri ya Kiislamu. Alijua fika kwamba maisha aliyokuwa nayo kabla ya mabadiliko yalikuwa na madhara, na sasa alitaka kuhakikisha kuwa hakuna kijana mwingine anayepitia hali kama hiyo. Miaka ikapita na Abdallah akaendelea na juhudi zake za kuboresha maisha ya watu na kueneza mafundisho ya Kiislamu. Alikuwa akihudhuria mikutano ya kidini na mara nyingi aliombwa kutoa hotuba kuhusu safari yake ya kiroho. Alipendwa na kuheshimiwa na watu wengi kwa sababu ya mabadiliko yake makubwa na juhudi zake za kusaidia jamii. Wakati wa kifo chake, kijiji kizima kilikusanyika kumzika. Aliagwa kwa heshima kubwa na watu wengi walizungumza juu ya jinsi alivyowabadilisha na kuleta nuru katika maisha yao. Abdallah alikufa akiwa mzee, lakini alipoondoka, aliacha urithi mkubwa wa imani, upendo na juhudi za kusaidia jamii. Hadithi ya Abdallah iliendelea kuishi kwa vizazi na vizazi, kama onyo na kielelezo cha rehema za Allah kwa wale waliotubu na kurudi kwa njia ya haki. Watu walimkumbuka kwa upendo, wakimsifu kwa mabadiliko yake na jinsi alivyoweza kugeuza maisha yake kutoka kwenye giza la dhambi na kukufuru hadi kwenye nuru ya imani na ucha Mungu wa kweli. Shukran kwa kutazama na kusikiliza simulizi hii. Ukiwa na maoni ama mapendekezo unaweza kutujulisha kwenye comments. Na ukiwa mpya kwa hadithi zetu za kila wiki unaweza subscribe kwa channel yetu ili uwe wa kwanza kupata ujumbe tukiweka hadithi nyingine. Shukran.